Nawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Elimu na ujuzi, naomba tuseme sote tuliomo humu, elimu na ujuzi ndiyo mpango mzima. Asanteni sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kwa leo hii ndio mgeni wetu rasmi. Naomba niseme kwa ukubwa wa itifaki iliyopo, itifaki yote nimeizingatia. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nianze kwa kumshukuru Muumba wetu kwa neema zake kubwa kwetu na uhai na afya na muda ambao umetuwezesha kujumuika hapa katika shughuli hii muhimu sana kwa wadau wa elimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar nikupongeze wewe Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na pia nimpongeze Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa uongozi wenu bora, weledi na wenye maono yenye busara ambayo yamekuwa chachu ya maendeleo kwa nchi yetu. Leo hii tunazindua sera hii ya elimu. Zote hizi ni alama za jitihada zenu za kuwapatia elimu bora wa Tanzania wote. Hongereni sana sana marais wetu wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii kwa dhati kabisa kuwapongeza uongozi wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ushirikiano mkubwa ambao wamekuwa wakitupatia Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, kwa kipekee kabisa katika mapitio haya ya sera. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nikiri kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika mchakato huu wa sera tumepewa mashirikiano ya hali ya juu na tumeshirikiana nao katika kila hatua ya uandaaji wa sera hii. Mheshimiwa, nitakuwa mwizi wa fadhila nisipowapongeza na kuwashukuru timu yetu ya wataalamu, maprofesa wale ambao walizunguka nchi nzima kwa ajili ya kukusanya maoni na mwisho wake wametuletea sera hii ambayo kwa kiasi kikubwa imeakisi malengo ya sera ya kimaendeleo na maendeleo katika nchi yetu. Mheshimiwa, nawapongeza sana sana sana. Mheshimiwa Rais, sera ambayo utaizindua leo imepelekea mabadiliko makubwa sana katika mtaala wetu. Lakini kwa sababu ya muda nilionao, naomba nigusie machache mambo hayo ambayo kwa kiasi kikubwa yanaakisi malengo ya kielimu kwa upande wa Zanzibar na kwa jinsi gani serikali imejiandaa kuyafanyia kazi. Mheshimiwa, sera imeweka kipaumbele upatikanaji wa elimu bora na sio elimu tu. Sera inazungumzia upatikanaji wa elimu bora katika viwango vyote, hasa kwa makundi yaliyosahaulika kama vile wanafunzi wa vijijini, wasichana na watoto wenye ulemavu. Kwa upande wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa, tamko hili tumeanza kulifanyia kazi muda na kuongeza wigo na kujenga maskuli ya kisasa katika sehemu zote mijini na vijijini kwa lengo la kuwapatia elimu wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, sera imeelezea mabadiliko ya kimtaala ikiwemo kuanzishwa kwa mkondo wa mafunzo ya amali, kitu ambacho kwa upande wa Zanzibar tunajua Zanzibar ni kisiwa, lakini pia sera ya uchumi wa buluu. Mkondo huu wa mafunzo ya amali unaenda kutoa fursa kwa serikali kuandaa zaidi wataalamu ambao wataweza kufanya kazi katika sekta ya utalii kwa umahiri mkubwa, lakini katika masuala ya bahari na uvuvi, lakini pia katika masuala ya viwanda. Napongeza sana timu ambao waliweka kipaumbele katika eneo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, sera pia imeweka kipaumbele mafunzo ya ualimu na kuendeleza kitaalamu. Kwa upande wa Zanzibar, mapitio ya mtaala wa mafunzo ya amali umeanza rasmi ili uweze kwenda sambamba na mabadiliko ya sera hii, na nataka nikuthibitishie kuwa matayarisho yote muhimu kwa ajili ya mafunzo ya walimu yamekamilika na mafunzo yameanza. Lakini pia sera imeweka kipaumbele kwa elimu ya awali, na kwa mara ya kwanza kwa upande wa Tanzania bara itatambulika sasa elimu ya amali kuwa ni elimu ya lazima. Hongera sana kwa wataalamu wetu kwa kuja mapinduko hii, lakini mheshimiwa, niipongeze serikali yako kwa kuwekeza sasa katika vijana wetu wadogo. Kwa upande wa Zanzibar, elimu ya mafunzo ya amali tangu sera ya 2006 imetambua kama ni elimu ya lazima na tunaifanyia kazi mheshimiwa, na kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa. Unapomwezesha Unapomwezesha kukua kiakili mtoto katika umri mdogo, wataalamu wote wamethibitisha unakuwa umemjengea alama ambayo itadumu milele katika maisha yako. Lakini tunaposhindwa kuwawezesha watoto katika umri mdogo, inakuwa ni tabu mwanafunzi anapofika katika ngazi za elimu ya juu kuweza kubadilika. Naamini hili serikali yako Mheshimiwa itaendelea kulifanyia kipaumbele, pamoja na kuwa ni mwaka mmoja, lakini Waswahili huwa tuna msemo tunasema funika hailingani na wazi. Wakati wakiwa wadogo watoto hawa watapatiwa elimu ya kujifunza, ya kujitambua, na hii kwa kiasi kikubwa itaondoa changamoto ya udhalilishaji kwa watoto ambao imekuwa ikiwakuta kwa kuchelewa kufika mashuleni muda mwafaka. Mheshimiwa mgeni rasmi, lakini pia sera ina ujumuishi wa teknolojia katika elimu. Nataka nikuthibitishie kwa upande wa Zanzibar matayarisho ya miundombinu hii. Shule yote ambazo tumekuwa tukijenga kwa sasa, miundombinu ya kisasa, kompyuta labu za kisasa pamoja na vifaa vyake vipo, pamoja na mkonga wa taifa, ili elimu itolewe kidigitali zaidi, walimu waweze kufundisha kwa kutumia TEHAMA, lakini na wanafunzi pia wajifunze kwa kupitia TEHAMA, na ni eneo ambalo ni la kipaumbele. Na mwisho, eneo la mwisho Mheshimiwa, ni juu ya elimu ya juu na utafiti ambalo limewekwa kuwa ni kipaumbele kwa kiasi kikubwa. Hili litatusaidia Zanzibar kuzalisha wabobezi wataalamu katika fani mbalimbali na katika uchumi wetu. Mheshimiwa, ushirikishwaji wa sekta za umma na binafsi katika masuala ya elimu ni eneo ambalo sera imependekeza, na sisi kama serikali tunao utaratibu maalum wa kuhakikisha, pamoja na kuwa sera ya elimu ya Zanzibar ni bila malipo, tunasema ni free education, lakini ushirikishwaji wa sekta binafsi tunaupa nafasi na tunatoa incentive maalum kwa wale wawekezaji ambao wanawekeza katika sekta ya elimu, ni tofauti na wale wawekezaji ambao wanawekeza katika sekta za biashara. Mheshimiwa, nilisema nigusie hayo machache kuhusiana na shughuli hii yetu ya leo. Mwisho kabisa, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali inathibitisha imeshaanza matayarisho yote yanayohitajika kwa ajili ya utekelezaji huu, na katika utekelezaji huu tumeshaanzisha michipuo ya amali katika fani ambazo ni kipaumbele kwa uchumi wa Zanzibar. Nichukue fursa hii Mheshimiwa kuipongeza serikali yako kwa dhati kwa kudhamiria kuleta mabadiliko na mapinduzi makubwa ya kielimu nchini kwetu. Nichukue fursa hii kuipongeza Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Pacha wangu hapa Profesa Mkenda, hongera sana kwa kazi nzuri ambayo umefanya na timu yako. Lakini pia nichukue fursa hii kwa niaba ya serikali kuwashukuru washirika wote wa kimaendeleo ambao wamekuwa kwa njia moja au nyingine wakitusaidia katika sekta ya elimu. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante, tuongeze makofi.